Oa mwanangu, huyu mshikaji ana pengelele mbaya.
Nakuaje jomba?
Fresh jomba, kama kawaida. Wood.
Naona wanangu mmetulia hapo maskani wenyewe mmetulia peru hapo.
Eh.
Eh bwana, mnaijua yule mdogo wangu ya kike yule? Akasikile mbaya. Yaani yule mdogo wangu wa kike ninamtafutia hapa hata msela mmoja tu nimuwezeshe hapa mabari yangu.
Mimi hapa, mimi hapa. Hao wote wanawake hao. Mimi hapa wote wanawake, mimi hapa.
Nasema Hawa wote Ni noma.
Hao wote wanawake.
Wasemaje?
Mimi hapa wote wanawake.
Wasemaje babu wewe?
Mimi hapa wote Mimi hapa wote wanawake.
Wasemaje? Nani mwanamke?
Eh bwana jomba, sikiliza, sikiliza msela. Huyo hakumaanisha hiyo bwana. Huyo amemaanisha nyinyi wote mna wake zenu aisee. Mbona wajomba tena mnaanza kukunjana namna? Hakumaanisha mbaya huyo. Yaani nyinyi mna wake zenu, yeye ndio hana
Mnamaanisha.
Nyoosha Kiswahili babu.
Mimi mnamaanisha, mngetulia kwanza, nyinyi mnamaanisha.
Unyoshe Kiswahili.
Ah, mimi mmemaanisha.
Sote sema sote wanawake.
Yaani nyinyi mna wake zenu, yaani hana mke huyo.
Kwani si mna wake nyie?
Au sio
Si mna wake
Ndio useme nyie mna wake.
Yaani yeye hana mke.
Sasa sio wanawake.
Hivyo nyinyi mmemaanisha.
Huyu hapa kapindisha.
Vipi?
Unasikia, huyu kapindisha. Atakuwa mtu ukiongea Kiswahili kinyooke. Sasa atatuambiaje si wanawake?
Sasa mmemaanisha, mngesikiliza mwelekezo kwanza.
Nyinyi mna wake zenu. Yaani nyinyi mna wake zenu. Yaani yeye
Hata kama ingekuwa ni wewe. Hata tukambiaje nyinyi wote wanawake?
Hebu ngoja mimi pia basi nijirekebishe kama
Wanyoosha Kiswahili.